Wanahabari na afisa wa polisi walijeruhiwa vibaya katika eneo moja la burudani hapa jijini Nairobi hapo jana usiku. Makabiliano yalizuka kati ya kitengo cha polisi na walinda usalama wa eneo moja la burudani lililokuwa katika ama lilipo katika eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi wakati wa msako wa shisha uliotekelezwa na maafisa wa polisi. Polisi wanawazuilia watu wengine 21 pamoja na bidhaa za kutengeneza shisha, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi.
Katika harakati ya kuendesha msako wa kunasa mitungi inayotumiwa kuvuta shisha jijini Nairobi, hali iligeuka kuwa mbaya zaidi, waandishi wa habari pamoja na walinda usalama wakishambuliwa. Muda mchache baada ya polisi kuingia upande wa ndani ya klabu hii maarufu Kettle House Bar and Grill na kukaa kabla ya kuanza operesheni, mambo yalienda mrama. Pindi tu wapiga picha waandishi wa habari walipoingia na kuanza kunasa picha hizo, hapo ndipo mambo yalibadilika. Walinda usalama maarufu kama bouncers waliwashambulia wanahabari kuwataka wazime kamera zao. Lakini wapi, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, manake waliokuwepo ndani walizuiliwa kutoka nje huku wakikabiliwa. Katika mchakato huu ndipo kamera ya mwandishi mmoja ilivunjwa. Na haya yakiendelea, upande wa nje hali ilizidi kuwa mbaya. Wanahabari waliokuwa nje ya jengo hili walizuiliwa kunasa yaliyokuwa yakiendelea. Hali hii ikaanzisha makabiliano makali kati ya polisi na walinzi wa klabu hii yakishuhudiwa. Katika eneo hili ndipo polisi mmoja alishambuliwa huku waandishi wa habari wakikabiliwa vilivyo, makabiliano ambayo yaliendelea kwa dakika 20 hivi. Hali hii ikaanzisha makabiliano makali kati ya polisi na walinzi wa klabu hii yakishuhudiwa. Katika eneo hili ndipo polisi mmoja alishambuliwa huku waandishi wa habari wakikabiliwa vilivyo, makabiliano ambayo yaliendelea kwa dakika 20 hivi. Baadhi ya waandishi wa habari walijeruhiwa vibaya baada ya kudungwa kisu na wengine kukanyagwa vibaya. Picha hizi zinaashiria jinsi mwanahabari Jane Kibira wa kituo cha KBC, Bogita Boniface ambaye ni mwandishi wa gazeti la Daily Nation, pamoja na Boniface Okinda ambaye kamera yake ilivunjwa wakati ya makabiliano hayo. Afisa wa NACADA aliyeendesha operesheni hii Nicholas Koskei akithibitisha kwamba afisa wa polisi alijeruhiwa vibaya.
Managed to make an entry, and in the process a scuffle ensued, whereby we managed to gain entry and netted several shisha bongs and managed to arrest those operators and the ones who were causing fracas by roughing up the officers and the journalists.
Haya yote yakitokea, maswali ambayo yameibuka ni je, watu hawa walikuwa na uwezo upi hivi kwamba wanawashambulia maafisa wa polisi pamoja na waandishi wa habari? Duru zinaarifu kwamba klabu hii inamilikiwa na mmoja wa mwanasiasa maarufu jijini Nairobi. Waandishi wa habari ambao walikabiliwa na kamera zao kuharibiwa waliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa mwendo wa saa 8 usiku. Washukiwa kadhaa hasa waliowashambulia wanahabari pamoja na polisi walifikishwa katika kituo cha polisi cha Jogoo wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Takriban mitungi ya shisha 30 zilinaswa katika klabu hiyo usiku. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.